Hujambo mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, ikiwa ni Jumatatu Januari 6, 2023. Karibu katika taarifa habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani sambamba na msamiati wa leo. Mimi ni Caroline Francis, karibu. Tulionayo leo hii ni pamoja na wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa waaswa kuzingatia maadili mema katika nyenzo muhimu ya mafanikio. Na katika anga la michezo na burudani, timu ya mashabiki UoI Simba ya tamba mbele ya mtani wake. Na moja kwa moja tuangazie kwa kina yaliyojiri siku hii ya leo, na kwanza na UoI Inside, karibu. Kutokana na umuhimu wa nidhamu katika jambo lolote la maendeleo linalofanywa, wanafunzi waliojiunga na masomo mwaka 2022-2023 Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kuzingatia maadili mema ili kufikia malengo yao. Tupate ndani ya taarifa hii kutoka kwake Bilaya Ayubu.
Mlezi wa Chuo Kikuu cha Iringa, Dina Kisamo, amewasa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kuwa na nidhamu katika taaluma ili kutimiza malengo yaliyopeleka chuoni hapo. Hayo ameyasema katika sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza iliyofanyika mwishoni mwa juma chuoni hapo.
Katika kuisaka elimu kuna changamoto nyingi, kuna mapambano. Safari hii ina milima na mabonde. Uko hapa kwa lengo moja, lengo la kuisaka taaluma. Tunahitaji vijana ambao wana self discipline. Ukiambiwa saa hivi uwe darasani, hakikisha uende darasani. Fuata taratibu, fuata sheria, usisubiri kusukumwa.
Mbali na mlezi nao, baadhi ya wanafunzi wenyeji chuoni hapo walikuwa na haya kuwaelezea wanafunzi wenzao waliojiunga mwaka huu wa masomo, huku wakieleza mapokezi yao juu ya nasaha za mlezi wao.
Kiukweli iko kama mwaka wa kwanza, mimi nasema kuhusiana na swala zima la nidhamu, ni mwanafunzi mwenye kujitambua, kwa sababu kama unajitambua na unatambua nini kilichokuleta chuo, ni vyema, ni rahisi kwa mwanafunzi kufanyaje kuweza kuzingatia kilichomleta shule na kuweza kufuata maadili mazuri.
Kusema ukweli tumepokea sana kwa furaha na kwa hamasa kubwa mazungumzo ya Dean of Student kwamba wanafunzi tuwe na nidhamu na heshima, tukifika chuo tusifate mikumbo, tupate kile kilichotuleta. Tunashukuru sana kwa kutupatia hiyo elimu na tutakuwa wanafunzi wazuri kwa wenzetu na kuwaonya wasifate mikumbo.
Ishike elimu, usiiache iende zake. Mama Dini kazungumza maadili ili mwanafunzi uweze kufikia malengo yako. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, jengo la Sayansi Block, ni mimi Bilaya Ayubu wa UoI TV.
Mlezi wa umoja wa wanafunzi wa Kiadventista wa Sabato wa vyuo vikuu na kati TUCASA wa Chuo Kikuu cha Iringa Geoffrey Manase amewaasa wanajumuiya ya TUCASA kanda ya Iringa kurejesha maisha yao mikononi mwa Mungu katika kutenda matendo mema. Undani wa taarifa hii huyu hapa Edina Ernest.
Na saa hizo amezitoa mwishoni mwa juma wakati wa mkusanyiko wa ibada iliyojumuishwa na TUCASA kanda ya Iringa iliyofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Katika mafundisho yake, Manase amesema
Yaani ni kweli mwana mpotevu anarudi wapi? Akili ni ya nini? Ila anarudi wapi? Lakini anatakiwa awe na akili ya nini? Ya mtoto, ila ana akili ya kwenda kuwa nani? Mtumwa. Habari njema ni kwamba rudi nyumbani, hata kama una akili ya kitumwa, baba atakupokea. Hata kama akili bado ni ya kitumwa kitumwa, hujanielewa vizuri. Yaani unataka kuacha uzinzi na bado unanukia uzinzi na bado una hamu ya uzinzi, rudi nyumbani hivyo hivyo, baba atakupokea.
kamera ya UoI TV pia imefanikiwa kuwafikia baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Katika ibada ya leo na somo lilokuwa na kichwa kinachosema Baba yetu anatungojea, Nimetambua ya kwamba nina uwezo wa kupotea ilhali niko ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni jukumu langu vile vile kujitambua, na bado Baba ananingojea, hivyo nina uwezo wa kurejea tena na Baba yuko tayari kunipokea.
Sabato hii ya leo kweli nimefurahi sana, maana imekuwa na kusudi moja zuri sana la kutufanya tukumbuke kwamba ipo sehemu sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Najua wakati mwingine unakuwa umeenda mbali, umetanga kwa namna moja au nyingine, lakini sabato ya leo mhubiri ametukumbusha kwamba kuna mahali tunapaswa kurudi, na vigezo vya kurudi ni kwamba haijalishi upo wapi, haijalishi umetanga kwa namna gani, nafasi ipo ya kurudi na unaweza kurudi na yuko tayari kukupokea.
Katika ibada hiyo wanafunzi wa vyuo mbalimbali wameshiriki ikiwemo kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, RUCU, CDTI na Mkwawa.
Ni katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambapo Federation ya Rudi Nyumbani imeweza kufanyika, na hayo ndiyo yaliyokuwa maoni ya watu ambao wamehudhuria federation hiyo kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Edina Ernesti wa UoI TV.
Edina Ernest anatukamilishia leo jina ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi, tutakuwa naye Biligita Mwakiwaje.
Baadhi ya madereva pikipiki maarufu bodaboda manispaa ya Iringa wameeleza namna msimu wa mvua zinazoendelea mkoani hapa unavyochangia kwa kiasi kikubwa ugumu wa uendeshaji wa shughuli zao ndio chanzo chao kikuu cha maisha. Akizungumza na UoI TV, mwenyekiti wa madereva mtaa wa Mzalendo wa zamani Jovin Chepe ametaja miongoni mwa changamoto zinazosababishwa na mvua ikiwemo ajali, huku mmoja wa madereva kutoka kituo cha Mwangingo akilalamika kukosekana kwa abiria.
Msimu huu wa mvua biashara ngumu kidogo, ngumu kwa sababu unaamka asubuhi mvua inanyesha, changamoto zipo, miundombinu ya barabara, vyombo vinaharibika sana, service gharama. Msimu wa mvua barabara zimekuwa mbovu, kwa hiyo kuanguka kusema kweli imekuwa ni swala la kawaida sana.
Madhara tunayopata kipindi cha mvua, tunashindwa kutimiza ile hesabu kwa wakati. Kwa hiyo tunajikuta tunagombana na mabosi zetu, tunashindwa kufunga hesabu na tunakuwa na maudhi mengi.
Na je, abiria wanaotumia usafiri huo wanapata changamoto zipi?
Changamoto kubwa nadhani wakati wa mvua, manake bodaboda haziwezi kufanana na bajaji, kwa sababu ukipanda bajaji ni imezibwa moja kwa moja, hata mvua ikinyesha haiwezi kukushukia, tofauti na bodaboda ambazo zinakuwa ziko wazi. Na huwezi ukapanda tuseme bodaboda alafu na mwamvuli useme ushikilie mwamvuli uko kwenye bodaboda, hiyo itakuwa ni shida.
Hizo ndio changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara almaarufu bodaboda. Nikiripoti kutoka Mwangingo, mimi Biligita Mwakiwaja wa UoI TV.
Asante sana Biligita Mwakiwaje kwa habari hizo za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za kimataifa. Tutakuwa naye Samsoni Daudi.
Wa Somalia wamesema kwamba watu 8 wameuawa katika shambulizi la bomu kando ya barabara huko Bulbude, mji uliopo katika wilaya ya Hirani, ambapo vikosi vya serikali na wanamgambo wa ukoo wamekuwa wakipambana na waasi wa Al-Shabaab tangu mwaka jana. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa eneo hilo Abdullahi Mahamudu, Al-Shababu imedai kuhusika na shambulizi hilo ambalo mshambuliaji alilipua gari lililokuwa na vilipuzi karibu na jengo la utawala. Kando na shambulizi hilo, polisi walisema bomu jingine lililotegwa ndani ya gari lililipuliwa katika eneo la Jalalaqsi, mji mwingine kwenye wilaya ya Hirani, lakini ni mshambuliaji pekee ndiye aliyekufa. Kwa miaka 15 wanamgambo wa Al-Shababu wamekuwa wakiendesha uasi wa umwagaji damu dhidi ya serikali dhaifu mjini Mogadishu inayoungwa mkono na jamii ya kimataifa, wakifanya mashambulizi nchini Somalia na nchi jirani. Katika miezi ya hivi karibuni, jeshi na makundi ya wapiganaji wa koo nchini humo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi katika operesheni inayoungwa mkono na mashambulizi ya anga ya Marekani na kikosi cha Umoja wa Afrika.
Asante sana Samsoni Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tutakuwa naye Badru Kimaro akitujuza yaliyojiri kati ya mashabiki wa wekundu Msimbazi na wananchi Chuo Kikuu cha Iringa. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Mwishoni mwa juma, wapenzi wa soka Chuo Kikuu cha Iringa wameshuhudia burudani kabambe kupitia mtanange mkali kati ya timu ya mashabiki wa Simba Sports Club na mahasimu wao Da Young Africans. Katika mchezo huo wa kirafiki uliochezwa kwenye kiwanja cha Kigonzile, dakika 90 za mwamuzi zilitamatika kwa timu hizo mbili kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Mwamuzi wa mchezo huo alilazimika kuamuru ipigwe mikwaju ya penalti ili aweze kupatikana mbabe, na ndipo timu ya mashabiki wa Simba ilipothibitisha umwamba wao mbele ya watani zao kwa kushinda mikwaju 5-4. Baada ya mechi hiyo kutamatika, UoI TV tulifanikiwa kuzungumza na kocha pamoja na captain wa timu hizo mbili, na haya ndiyo maelezo yao juu ya mtanange huo.
Cha kwanza nianze, timu yangu kidogo ilikuwa nzuri kwenye kudominate mipira ya kuzuia, ya kuanza kushambulia, ila udhaifu tuliokuwa nao sisi mkubwa ilikuwa kwenye swala la kuanzisha mipira iliyokufa. Mipira iliyokufa tulikuwa tunachelewa sana mpaka yani wachezaji wao wengi wanarudi nyuma kwenye kukaba na tulikuwa tunashindwa kuitumia. Spirit waliokuja nao walitumia madhaifu yetu sisi pale ambapo tulikuwa wenyewe wakishambulia tunakuwa wengi sana juu, nyuma tunabaki wachache. Pale ndo walipokuja wakaweza kupata goli.
Sio kama tumeweza kuwashinda. Penalti ni mtu yote anaweza akashinda kwanza. Timu ilikuwa nzuri, hata wapinzani wao walikuwa wazuri. Ndio maana ilikuwa kuna competition kubwa sana. Mpira umeisha dakika 90 goli 1-1. Penalti mimi nasemaga ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ametusaidia sisi mechi zote waga tunashinda. Ikitokea labda tumefungwa ni kwa bahati mbaya kwenye matuta, lakini mechi zote waga za Simba na Yanga waga tunashinda. Kwa hiyo tunaendeleza ushindi wetu.
Ni mashabiki wa Simba na Yanga ndani ya kiwanja cha Kigonzile, mechi iliyotamatika kwa mashabiki wa Simba kushinda kwa mikwaju ya penalty. Nikiripoti kutoka kiwanja cha Kigonzile, mimi ni Badru Kimaro wa UoI TV.
Shukrani sana mwanamchezo wetu Badru Kimaro kwa kutupitisha viwanjani. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, Ache Television. Pia usikose kutufuatilia kila siku za wiki ifikapo saa 12 jioni. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina Karen Francis. Kwaheri.